Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa marefu la International Continental Ballistic Missile kwa kifupi ICBM ambalo limeruka kwa urefu wa dakika 86 kabla ya kuanguka kwenye maji. Korea Kusini na Japani zimeripoti taarifa hiyo. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alikuwepo wakati wa uzinduzi wa jaribio hilo la kombora na alitoa onyo kwa maadui zake, shirika la habari la serikali la KCNA lilisema. Jaribio la hatari ni hatua ya kijeshi inayofaa ambayo inakidhi kikamilifu kusudi la kuwajulisha wapinzani ambao wamezidisha hali ya kikanda na kutishia usalama wa jamhuri yetu hivi karibuni ya mapenzi yetu ya kukabiliana, Kim alinukuliwa akisema na KCNA. Maofisa wakuu wa jeshi la Korea Kusini JCS walisema katika taarifa kwamba kombora hilo lililowekwa kuelekea bahari ya Mashariki, ambayo pia inajulikana kama bahari ya Japan, liligunduliwa karibu saa 1:10 asubuhi kwa muda wa ndani wa saa 4:10 usiku na lilitolewa kwa mzunguko wa juu. JCS alisema baadaye kwamba uchambuzi wa awali unaonyesha uwezekano wa Korea Kaskazini kutumia nyongeza mpya ya mafuta kwa makombora yake ya masafa marefu. Waziri wa Ulinzi wa Japan Gen Nakatani alisema kombora hilo ambalo liligonga chini kilomita 300 magharibi ya kisiwa cha Okushiri cha Japan katika eneo la kaskazini la Hokkaido lilikuwa limesafiri kwa muda mrefu zaidi ya jaribio lolote la kombora la zamani la Pyongyang. Ni muda mrefu zaidi wa kuruka kwa kombora lolote hadi sasa, Nakatani aliwaambia waandishi wa habari. Nadhani inaweza kuwa tofauti na makombora ya kawaida, alisema. Korea Kaskazini ilizindua makombora ya masafa marefu katika mzunguko ulioinuliwa, ikimaanisha kuifyatua makombora karibu moja kwa moja. Hii inaruhusu makombora kusafiri kwa urefu wa juu sana, lakini kisha kutua umbali mfupi wa usawa kutoka kwenye tovuti za uzinduzi. Uzinduzi huo unasemekana kunawezesha Pyongyang kukusanya data ili kuelewa vizuri changamoto zinazowakabili wakati silaha za masafa marefu inapoingia tena kwenye anga la dunia. Kwa mujibu wa Korea Kusini na Japan, kombora hilo Alhamisi lilirekodi muda wa kuruka wa dakika 86, muda mrefu kuliko jaribio la mwisho la ICBM mnamo Desemba 2023 ambalo lilirekodi dakika 73. Msafara wa kombora hilo uliruka urefu wa kilomita 7,000, maili 4349 na kuruka umbali wa kilomita 1,000, serikali ya Japan ilisema, ikiliita kombora hilo kuwa la aina ya ICBM. Uzinduzi wa kombora la hivi karibuni unakuja siku moja baada ya shirika la ujasusi la kijeshi la Korea Kusini kuambia wabunge kwamba Korea Kaskazini inaelekea imekamilisha maandalizi ya jaribio lake la saba la nyuklia na ilikuwa karibu na jaribio la kurusha kombora la masafa marefu linaloweza kufikia Marekani. Msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa la Marekani, Sean Savett, aliita uzinduzi huo kuwa ukiukwaji na maazimio mengi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambayo alisema huongeza mvutano bila sababu na hatari ya kuharibu hali ya usalama katika eneo hilo. Uzinduzi huo pia unakuja wakati wa wasiwasi kuhusu Korea Kaskazini iliporipotiwa kutuma askari Urusi kuunga mkono vita yake dhidi ya Ukraine. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Washington na waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Yong-hyun siku ya Jumatano, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema wanajeshi wa Korea Kaskazini waliovaa sare za Urusi na kubeba vifaa vya Urusi wanaelekea kuelekea Ukraine katika kile alichokiita maendeleo hatari na ya kuharibu utulivu. Korea Kusini inaripoti kwamba Korea Kaskazini imetuma zaidi ya wanajeshi 11,000 nchini Urusi na kwamba zaidi ya 3,000 kati yao wamehamishwa karibu na mapigano magharibi mwa Urusi. Shin Seung-king, mkuu wa utafiti juu ya jeshi la Korea Kaskazini katika taasisi ya serikali ya Korea ya uchambuzi wa walinzi, alisema uzinduzi wa kombora uwezekano wa kupima utendaji bora wa nyongeza ya ICBM iliyopo, labda msaada wa Urusi. Korea Kaskazini itataka kuendelea kupata msaada kama huu kwa sababu inaokoa muda wa gharama wakati ikiboresha utendaji na kuboresha utulivu wa mfumo wa silaha, alisema hivyo. Baada ya kupata shinikizo juu ya ushiriki wake na Urusi nchini Ukraine, nia inaweza kuwa haitainama chini ya shinikizo, kwamba itajibu kwa nguvu, pia kutafuta ushawishi fulani juu ya uchunguzi wa rais wa Marekani, Shin aliongeza. Korea Kaskazini amekuwa na ukaribu mkubwa sana na nchi ya Urusi, ukiunganisha marais wao Kim Jong Un pamoja na Rais Vladimir Putin Wamekuwa na mazungumzo ya muda mrefu sana kuhusiana na mwenendo wa nchi zao kuweza kuendesha, lakini vile vile hata wameweza kuahidiana kusapotiana kwenye mambo mbalimbali ya sasa ya kivita. Hatua hii inakuja kufuatia kuona kwamba Korea Kaskazini aliweza kutuma wanajeshi zaidi ya 11,000, ambapo katika wanajeshi hao wanajeshi 3,000 tayari wamekwisha wekwa mpakani kwa ajili ya kuweza kupambana na Ukraine. Inaaminika kwamba Korea Kaskazini anamsapoti Urusi kwa kile anachokiita kama Marekani inamsapoti Ukraine. Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ni moja kati ya marais ambao ni wabishi sana kwa hivi sasa hapa ulimwenguni, na wamekuwa na maamuzi magumu kipindi wanafanya maamuzi yao. Anaaminika kwa kusema kwamba huwa hapotezi muda endapo anakuwa ameonewa, basi muda wote anaweza kufanya jambo. Na Marekani imekuwa ikimhofia rais huyu wa Korea Kaskazini kwamba anaweza akafanya maamuzi magumu hata ya kuweza kutumia nyuklia. Ikumbukwe Umoja wa Mataifa uliweza kupiga marufuku matumizi ya silaha kama za ICBM, makombora ya masafa marefu, makombora ambayo yanakata bara kwa bara, hivyo yanaweza kuja kuleta madhara baadaye. Kwa hiyo rais huyu wa Korea Kaskazini yeye bwana ameamua kuweza kutumia silaha hii na kuweza kuituma mashariki mwa bahari. Hivyo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa za silaha kwamba huruhusiwi kurusha silaha kwenda sehemu yoyote kwa sababu kuna madhara huenda yakatokea hata kombora kuweza kuhama njia. Kwa hiyo kwa moja kwa moja unaweza ukaona kwamba Korea Kaskazini ni kama vile anaweza kutoa onyo kutokana na kauli ambayo Rais Kim Jong Un aliweza kuizungumza kusema kwamba hii ni hatua ya kuweza kuwaambia maadui kwamba Korea Kaskazini imejipanga kijeshi zaidi. Wahasimu wakubwa kabisa wa Korea Kaskazini ni Marekani pamoja na Israel. Wao bwana wamekuwa na mvutano mkubwa sana, hususan ukizingatia kwamba sasa hivi mzozo wa Mashariki ya Kati ukizidi kuendelea kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuvutana, na hapa inaonyesha kabisa kwamba Korea Kaskazini imeweza kuipiga onyo Marekani na Israel kwa kile ambacho wanakifanya kwa hivi sasa kwa kuweza kuendesha mzozo wa Mashariki ya Kati dhidi ya Iran pamoja na nchi ya Palestina. Lakini vile vile Rais Vladimir Putin amekuwa karibu sana na nchi ya Iran kuweza kuwasapoti, kushauriana, lakini hata kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati huenda hata Vladimir Putin akatoa sapoti yake kwa hapo baadaye, kwa sababu mzozo unazidi kuwa mkubwa sana kwa hivi sasa. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa zaidi ambazo unaweza ukazipata za kimataifa, hususan siasa za kimataifa, basi hapa ndo mahala pekee. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikuombe usubscribe, lakini usisahau kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.